Naam, karibu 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 katika chimbo jipya kabisa ambalo tumemvamia mzee Kipepeo baada ya kushuhudia mechi ya Yanga dhidi ya Namungo FC kutokea huko Ruangwa huko Mtwara Lindi, karibu na huko. Ukisema hivyo utakuwa hujakosea. Tumeshuhudia Yanga akiibuka na mabao 3-0 uwanja ambao warocheza hapa KMC Complex, wameibuka hivyo. Mabao ya Maxi Nzengeli, Aziz Ki yamewafanya Yanga kupata alama 3 na kuongeza gepu zaidi kwa mtani wake ambaye anamfuata nafasi ya pili. Mzee Kipepeo, habari yako na shikamoo pia.
Habari yangu bwana mzuri, na shikamoo, marahaba. Habari za siku bwana.
Salama kabisa, kwema.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo na tunaendelea, bado tunapumua. Mungu tuko pamoja naye na tunaendelea vizuri. Kwa wastani pumzi zinapanda na kushuka vizuri, tunamshukuru Allah.
Namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam wa taala. Naam.
Ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Namungo. Mkishinda goli tumesikia hatuchezi hatuchezi. Ina maana gani?
Sisi tunachohitaji, tuna mechi zetu zilizobakia sasa mkononi mbili
Sio tatu.
mbili tu tunazozijua, na tunaazimia hizo mbili tuzimalize, sio tatu.
Sio tatu.
Ya tatu sisi hatuijui, labda ya JKT. Tena ya JKT ni federation, sio ya ligi tena, ya ligi kuu.
Kwa mwezi ujao nyinyi hamna mechi.
Hatuna mechi, hatuna mechi.
Mwezi ujao. Kweli?
Na nani sasa tutacheza naye?
Sina huyu mtani wenu.
Nani?
Simba.
Mechi ya Simba ilikwisha kwisha toka tarehe 8 mwezi wa 3. Simba si walitoa, waliandika barua wakasema kwamba hatuchezi.
Simba.
Kama ikiwa hawachezi basi wamekataa, na sisi tumekaa tunawasikiliza. Kwa hiyo mechi ya tarehe 8 imekwisha, sisi tunangojea maamuzi yao TFF, nini watakachoamua. Maana yake TFF ni dhahiri shahiri, bila ya kuficha, kile wanachokifanya kinajulikana na wamekiondolea aibu katika kukitekeleza, kuwatafutia Simba wawe mabingwa.
Kitu gani hicho unachokifanya?
Mabingwa, ubingwa haupatikani kwa nguvu, ubingwa unapatikana kwa kucheza. Sasa wasijikute wao kuwa ni viongozi, wajue pale katika uongozi wao wamesimikwa na watu, watu wenyewe ndo sisi. Sasa wasije wakafanya wanavyotaka wao kutokana na mapenzi ya nafsi zao juu ya hizo timu wanazozipenda, wakatupeleka wanavyotaka, kitu ambacho hakiwezekani. Hatuko tayari juu ya hilo, hatutaki tulione wala tulisikie, na hatutocheza mechi hiyo, itabakia. Sasa tutawaangalia wao nini watakachofanya. Hakuna watakachofanya. Kama watatunyang'anya pointi 3, tutauliza sababu ya kutunyang'anya pointi 3. Kama wakidai kwamba hamkufika uwanjani ndio maana na sababu tukawanyang'anya pointi 3, basi watangulie kuwanyang'anya Simba pointi 3, kwa sababu uwanjani ndio waliotangulia kutokufika. Sisi tuko nyuma yao. Sasa tena za kutosha, sababu tunazo za kutosha, na lengo letu kuwaonyesha, kuwafundisha, kuwakumbusha TFF hawa wasihisi kwamba wao ni watawala. Hapana, wamekaa pale katika misingi ya uongozi, wao ni viongozi, wasijiweke kujifanya kuwa watawala, lakini wao wenyewe yao inawataka kuwapelekea kuwa watawala. Maana kawaida ya mtawala, anayetawaliwa anakuwa hana khiari. Watakavyoamua watawala, anayetawaliwa akubaliane na mtawala anavyotaka. Sisi sio watumwa wa TFF.
Sio watumwa.
Sisi sio watumwa wa TFF, na TFF sio mtawala, ni kiongozi. Hayo anayoyataka yeye au wao, bodi ya ligi pamoja na huyo Karia, sisi hatuko tayari juu ya hilo na hatutoweza kulikubali, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaotaka kuongozwa, sio kutawaliwa. Na kama wao wana misingi ya kutaka kutawala, Warudi kwenye familia zao, wende wakawatawale watoto wao, wake zao. Lakini sisi hilo hatuko tayari
Kama kuna misingi
ya kutawala. Warudi majumbani mwao, wende wakawatawale wanaowamiliki. Lakini sisi hatumilikiwi na Karia, na wala hatumilikiwi na bodi ya ligi. Sisi tunaongozwa, na kama tunaongozwa, ndio maana kukawa na kanuni, ndio maana kukawa na sheria, ndio maana kukawa na taratibu. Sasa wasitake kututawala kwa kutuamulia wanachotaka wao, sisi tufate. Sisi sio watumwa bwana. Sisi tunacheza mpira kwa mujibu wa kanuni na sheria. Halafu kanuni nani, huyu Karia ajue kwamba mpira ni gharama, ajue mpira unatia hasara katika kuuandaa. Na bodi ya ligi, huyu mwenyekiti wao asiwe amekaa tu akaota kwamba naghairisha mpira, mpira umeghairishwa. Hapana, ujue kwanza, hebu fikiria wewe kama kiongozi mkubwa unayetegemewa. Mpira asubuhi unasema utachezwa tarehe 8. Mchana unawathibitishia watu nendeni uwanjani mpira utachezwa. Saa 8 umelala usingizi wa mchana, umeota kugailisha mpira, ulipokurupuka kwenye usingizi unasema mpira umegailishwa. Halafu leo uje kutuambia kwamba tumepanga tarehe 25, tafuta wa kucheza nao. Sio Yanga Afrika. Wa kucheza nao wapo, tafuta. Kama umesahau basi ukirudi nyumbani angalia angalia, pengine unaweza ukawaona wa kucheza na Simba, lakini sio Yanga.
pengine unaweza kumuona.
Wa kucheza nao lakini sio Yanga. Hao utakapowaona baada ya kurudi nyumbani, basi wachukue hao wapeleke wakacheze na Simba, sio Yanga. Sasa Yanga huwezi ukatupeleka namna kama hiyo. Sisi
Kwa hiyo mzee Kipepeo, watu wanavyosema kwamba na yeye mwenyewe nimesikia hapo ukizungumza kwamba Simba anatafutiwa kombe kwa misingi gani kwa wewe unavyoona?
furaha, lengo, mapenzi ya TFF, uongozi mzima wa bodi ya ligi wanataka Yanga afungwe kwa sababu Karia mwenyewe anadai kwamba yeye ni Coastal Union. Coastal Union na Simba Sports Club baba mmoja mama tundo kasoro. Kwa hiyo Karia bila ya kupepesa macho tunamjua kwamba ni Simba dhahiri shairi.
Bado tupo katika uwanja, tumezungumza na kijana. Watu wanatamani.